Dhidi ya Uganda ambao utachezwa Jumanne Machi 28. Ahmed, tuna tiketi ngapi mpaka sasa?
Sababu hiyo kaka,
Ndio naendelea kujumlisha, sio?
tuweke calculate hizi mali za watu.
Ali, marafiki zako wameisha?
Ah, wewe sema, niendelee.
Tuendelee, ni jambo la nchi.
Sawa, sawa.
Uwanja unabeba watu 60,000.
Sawa.
Mpaka sasa hivi 3,000 tumefika.
Eh,
Ya 3,000 kwa tumefika.
Piga rafiki yako.
Sikataka marafiki zangu.
3,000 kwa tumefika, lakini tuendelee kusogea sogea angalau kwa wingi wake.
Mshikaji wako huyo.
Lakini tukumbuke kwamba wadau mbalimbali wameweza kutuchangia mpaka hivi sasa tiketi za kuingia uwanjani katika mchezo huo wa Tanzania dhidi ya Uganda Machi 28. Ewe Mtanzania ambaye uko nyumbani hivi sasa, kumbuka kwamba tiketi ni shilingi 3,000, shilingi 5,000 kwa shilingi 10,000. Tunakutana uwanja wa Benjamin Mkapa, tunaitafuta nafasi ya kuweza kufuzu kucheza AFCON 2023. Tukumbuke kwamba Tanzania na Uganda zote zina alama moja mpaka hivi sasa.
4900.
Niger ana alama 2 na Algeria ana alama 6.
Mheshimiwa. Kama mheshimiwa, shikamoo.
Kesho Tanzania inacheza dhidi ya Uganda kule Ismailia Misri, na kisha Jumanne mchezo ambao utachezwa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Una zoezi la kuchangisha tiketi za Stars bwana. Tukuunge hewani. Ah, nikuunge hewani.
Kwa hiyo ni michezo muhimu ambazo tunasaka alama 6 kwanza ili tuweze kufikisha alama 7.
Rafiki yangu wa pili yupo hewani.
Naam, karibu.
Ah, shika. Endelea Ndimbo.
Mheshimiwa Mavunde, habari za wakati huu?
Salama Ndimbo,
Salama kabisa, habari za kwako?
salama, hongereni kwa kazi nzuri.
Tunashukuru sana sana. Kutokea Dodoma kuelekea mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda. Mambo yakoje? Unatuahidi tiketi ngapi mheshimiwa?
Na mimi nikuunge mkono na hii tiketi 200.
Asante sana Mheshimiwa Mavunde kwa tiketi 200.
Ana mabamba.
Tunaendelea kukusanya tiketi hapa.
5100.
Zimefika?
Zishafika 5100 tayari.
5100. Eh.
Kwa hiyo tukafika 10,000 hapa.
Usikii vibaya bosi hayupo.
Eh?
Ujisikii vibaya bosi wako hayupo humo.
Na tukafika 10,000 kumbe hapa eh.
Unasema?
Na tukafika 10,000 hapa.
Ujisikii vibaya bosi wako hayupo humo.
10,000 nafika.
10,000 nafika eh. Kwa bado 5,000. Kwa hiyo hapa akipatikana Mangungu akatoa buku na kwa 6,000 hiyo. Sawa.
Tumevuka lengo mpaka sasa.
Lengo tumefikia tufike 10,000 sasa. Inawezekana kumbe.
Sawa. Lengo letu linasogea mbele zaidi.
Inawezekana. Lasogea.
Sawa.
Ahmed, tukumbushe wale ambao wamekwisha changia mpaka sasa.
Sawa.
Mpaka sasa kuna tiketi 200 kutoka kwenye Mbaya, mwenyekiti wa DRFA, kuna tiketi 200 kutoka kwa Alex Ngai, kuna tiketi 200 kutoka Young Africans, kuna tiketi 1500.
Ndimbo, samani kidogo. Samani kidogo, samani
Tiketi
Subiri kidogo,
kidogo.
200
subiri kidogo, subiri kidogo, subiri.
Huyu ni rais wa wilaya, ni mwakilishi wa rais wilaya ya Mwanga mkoa wa Kilimanjaro nakotoka mimi.
kapiga kwao.
Huyu ni mkuu wa wilaya Abdallah Mwaipaya. Ni mwanahabari mwenzetu, lakini pia ni mtu mkubwa pia kwenye soka.
Endelea, endelea kaka. Maelezo mengi tutajua kwenye idadi ya tiketi.
Sawa.
Mheshimiwa DC, habari za Mwanga?
Salama Ndimbo, mambo vipi?
Salama kabisa, habari ya kazi?
Namshukuru Mungu bwana. Nimekukumbuka sana mzee wa poteza poteza.
Asante sana mheshimiwa. Karibu, tuko live Azam TV. Tunaendelea kukusanya tiketi kwa wadau mbalimbali. Kutoka kwako na tuahidi tiketi ngapi mheshimiwa?
Tiketi 100.
Tiketi 100. Asante sana kutoka Mwanga.
Maelezo yote yale kaka.
Mshikaji wangu.
Naam, huyo mshikaji wa Ibwe huyo.
Mshikaji wa hivyo.
Rafiki yangu, ni kakaangu pia.
Hakikisha mtu unayempigia asije akakulaumu baadaye. Umenishtukiza, umeniweka live.
Sawa sawa. Tunaendelea kukusanya tiketi. Ahmed, tuambie tukoje?
Lakini Ndimbo hujapigia marafiki zako.
Marafiki zangu mimi niliwaanza wote. Alafu marafiki zangu nyinyi ni marafiki zangu, ndio maana wakija kwangu wanaanza salamu za kukumbushana mbali.
Ah. Kwa rafiki yako ndio ulianzia kwa Jessica, tambaa cheupe.
Nani rafiki yangu?
Sawa.
Rafiki yangu wa muda mrefu.
Ulianzia mbali.
Tukumbushe Ahmed.
Tuna 5200. Mwaipaya mkuu wa wilaya ya Mwanga ana tiketi 100,000. Anthony Mavunde ana tiketi 200. Anthony Mtaka tiketi 200. Bullets Security ana tiketi 100. Idi Azan Zungu mbunge mstaafu wa Kinondoni ana tiketi 300. Idi Azan Zungu tiketi 300.
Abdulkarim Amin Popat ana tiketi 1000.
Weka Azam FC hapo mbele.
Kwa niaba ya Azam FC.
Weka Azam FC hapo mbele.
Ni lazima utasoma wewe. Silent Ocean Mohamed Soroka ana tiketi 1000. Kikumbi Jessica
Naam.
Rafiki wa Ndimbo.
Fiki wa Ndimbo kitambaa cheupe tiketi 300.
Hapo.
Kutoka Swahili Water Hashim Baga mwakilishi tiketi 100. Yes Saidi
Nani wewe Saidi?
Mr. Msoma kaka, ungetaka ungeandika.
Ehe.
Hersi Saidi engineer,
Ehe, kutoka wapi?
tutaje watu tu, ndio jambo la nchi ninavyotaka kusoma mimi. Alex Ngai tiketi 200 kutoka chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA, Lamek Nyambaya
Kaka.
tiketi 200,
Sawa. Jumla zipo ngapi kwa hiyo?
5200.
5200.
5200 hatuko pabaya sana.
Unajua tukipambana tunapata 10,000.
Na madhari siku bado zipo, zinafika 10,000.
Zinafika. 10,000 kwa press hii. Unajua press ina watu wazito Ahmed.
Kwa mfano kama
Ahmed anatuangusha.
Hatuwezi kufika hapa sisi
mwenyekiti,
Na hapa sijafyatua mabomu
na ukubwa wetu.
Ahmed anatuangusha.
yangu, sijafyatua
si ndio nasema?
Marafiki zake
mabomu yangu.
Piga mabomu hapo ya bukubuku matatu.
Umesikia
Tumemaliza. Piga bukubuku.
Ahmed anatuangusha marafiki zako.
kwa mfano Ndimbo kwa mfano mwenyekiti wa Simba anamwagika hapo na tiketi zake 1500, ana level ile scoreboard inakuwa 5700, inakuwa 6700.
Naam.
Alafu anakuja na nani? CEO anatoa hata 500 na yeye. Anaweza kaona noma kama tofauti na watu wengine, lakini akaweka hata 500 zikawa 7000 na mia ngapi. Maliza hapo tupate angalau 3000 Simba Sports, alafu tuendelee na utaratibu mwingine.
Haiwezekani press kubwa kama hii Ahmed tukakosa tiketi 10,000.
Hainafika.
Haiwezekani. Inafika 10,000.
Alafu kijana wako Chiko si yupo huko pembeni, angepiga piga simu basi nani.
Chiko
Chiko anafanya mawasiliano hapo.
Naam.
Hili jambo dogo mno.
Yuko wapi?
Waandishi wa habari mmenunua tiketi? Bana, jambo kubwa kabisa.
Habari
Jambo zito. Waandishi wa habari wa online.
waandishi wa habari wa online wana Online FC timu, sio timu ya waandishi wa habari ya online.
Online FC timu ya waandishi wa habari wa mpira wa miguu. Bosi wenu ni nani? Bosi wenu ni nani?
Da.
Sawa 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 sawa.
Mnajisi.
Timu ishashuka daraja hiyo.
Hizo zije cash kaka.
We.
Hizo tiketi zije cash kaka.
Hizi nitazifuatilia mwenyewe
Uzifuatilie kwa kina sana.
tukitoka tu hapa.
Somba. Badilisheni kocha, timu ishashuka daraja hiyo.
Jambo la nchi, jambo la nchi.
Nipe wani hapa.
Karim Boimanda, habari za wakati huu?
Salama, habari ya kazi?
Safi kabisa. Jambo la nchi live Azam TV.
Ya, jambo letu, jambo la Watanzania, jambo la nchi, tuko tayari.
Naam, ukiwa kama kocha wa Online FC, nasikia mna jambo bwana.
Yes, tuna jambo, tuna jambo.
Naam, naam, naam.
Jambo la nchi, na sisi ni Watanzania, hatuwezi kukaa pembeni bwana, lazima na sisi tuonyeshe tupo.
Naam, tuambie.
Ya, jambo letu sisi tunapambana kuhakikisha tunanunua tiketi 100 kwa ajili ya Watanzania.
Wanapambana. Yaani haipo hiyo hela.
Tiketi 100 mapambano.
Tiketi 100. Sawa.
Mpe namba ya simu ya kutuma kabisa hela yetu kaka.
Tunakushukuru sana.
Huyo anayesema haipo hiyo hela ajue tu kwamba sisi hakuna kitu tumewahi kushindwa.
Mlishindwa juzi mkafungwa kauli moja. Eti hamna kitu wewe kushindwa. Juzi mlifungwa moja.
Tulifungwa timu gani? Timu gani unaizungumzia? Mbona kama unachanganya mambo?
Wewe ukiwa kocha timu zako ni mbovu bwana. Bwana hiyo namba itum hiyo hela tiketi 3,000. Kwa tiketi 100 300,000.
400,000.
Ndio.
400,000 plus n kadi
Na kadi.
300,000.
300,000 plus kadi 400,000. Tunaomba uitume kwa Ndimbo kabla press haijaisha sha.
Hamna shida, imeisha hiyo.
Yeah, sawa. Fanya jambo sana hilo.
Asante, asante, asante sana.
Hata kama mtashuka daraja.
Tunaomba iongezeke kidogo.
Kwa tiketi ngapi? Kuna watu wametoa 1500 huku. Wewe kwa tiketi zako 100 unataka makofi mengi.
Ongezeni tu kidogo turidhike.
Haya bwana, shukrani sana.
Asante sana, asante sana. Tuko pamoja.
Asante.
Bana, waandishi wa habari wa online wana timu yao ambayo inaitwa Online Media FC, wametoa tiketi 100 kuelekea kwenye mchezo huu.
Hatujasahau. Hatujasahau.
Ayo makofi, angetoa tiketi 1000 sijui ingekuwaje. Sawa. Marafiki zetu wameisha?
Wapo? Subiri kwanza bwana apige simu.
Ahmed hujapiga simu bado.
Hatuende kwa mtiririko, wewe ukimpata mpigie.
Ahmed hujapiga simu.
Hatuende kwa mtiririko.
Alafu
Ukimpata mpigie.
Idi Azan ambaye tumempata ni Idi Azan, mbunge wa zamani wa Kinondoni.
Bwana mpigie Mangungu bwana.
Yep.
Alafu kuna Zungu ambaye
Nampigia mimi.
Usiwe mbishi, mpigie wewe.
ni wa Ilala.
Ya.
Zungu bado hatujampata.
Naibu Spika unazungumzia.
Tuliyempata ni namzungumzia Zungu. Yeye bado hatujampata.
Hujampata.
Yes, kwa hiyo niweke record sawa hapo kwamba Idi Azan ambaye tumempata ni Idi Azan ambaye ni naam wa Kinondoni.
Atatoa. Wa Kinondoni.
Ahmed, mabosi wako vipi?
Tuna 3,000, 5,300.
5300. Sawa, basi kwa dakika 5 angalau kabla
Basi mpigie hata Mpenja, si rafiki yako?
tutafunga zoezi hili kwa hapa kwa maana ya kuwa hewani, lakini bado tutaendelea kupokea zaidi tiketi kwa namna ambavyo watu wataendelea kuahidi, lakini mpaka sasa tuna tiketi 5300.
Mpenja mfanyakazi wa nani?
Kwa hiyo mpaka sasa tuna uhakika ya kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa una watu 5300 ambao tiketi zao ziko tayari hapa ambazo tumekwisha zikusanya. Kwa hiyo bado tunaendelea kukusanya tiketi, lakini pia wale ambao wanaendelea kukata tiketi, tafadhali viingilio ni shilingi 3000, 5000 kwa shilingi 10,000. VIP A shilingi 10,000, VIP B na C shilingi 5,000 na mzunguko shilingi 3,000. Ahmed, vipi? Tunasubiri simu yako tufunge zoezi.
Tuendelee, tufunge zoezi. Zoezi ni endelevu.
Zoezi ni endelevu, lakini kwa hapa hewani tunasubiri simu yako ndio tufunge. Hatufungi mpaka tupate simu yako.
Basi tutafuturu hapa hapa leo.
Sisi wengine wote marafiki zetu hapa washapiga simu. Marafiki zetu wengine hapa wote wameshapiga simu. Ahmed, marafiki zako wanakuangusha.
Wana swali muda huu.
Marafiki wa Ahmed Ally mnamwangusha. Mpaka sasa kwa kweli bado hatujapokea chochote. Mnaendelea kututazama sasa hivi, mnatamba kwamba semaji semaji, lakini bado hamna kitu.
Pigie Mangungu wenyewe. Pigie. Bwana. Mambo yasiwe mengi bwana.
Mnamwangusha.
Hii bwana mpigie Mangungu hapa.
Wewe mpigie mwenyekiti bwana.
Mambo yasiwe mengi. Sasa usichanganye Ahmed bwana. Pigie mwenyewe. Hii inaita hii hapa hii.
Inaita, simu inaita, ina shida. Simu inaita.
Namwambie tiketi chini 1000.
Bwana pigie simu.
Ukimya kidogo. Mwenyekiti, salamu alaykum.
Wasalamu.
Habari za asubuhi.
Ngoja.
Safi.
Tuko kwenye press hapa na waandishi wa habari. Tuko mimi kutoka Azam FC, yuko ALLY Kamwe kutoka Yanga, yuko Ahmed Ally kutoka Simba mwenyekiti. Ni mnyonge ndio maana tumemtambulisha wa mwisho. Lakini pia tuko na bosi wetu Clifford Mario Ndimbo kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Kuna mic kama 800 hapa. Tuko kwenye harambee ya kuichangia timu ya taifa angalau tiketi kadhaa mashabiki waje uwanjani, na mpaka sasa tumeshakusanya tiketi 5300. Ahmed Ally akiwa ni karani. Yaani kazi yake ni kurekodi
Kuandika.
Kuandika.
ahadi. Lakini tunamuona mnyonge, tukasema tumsaidie kukupigia simu mwenyekiti kutoka Simba Sports Club, tafadhali.
Tiketi moja shilingi ngapi?
Yuko vizuri, yuko vizuri. 3,000, 5,000 kwa 10,000.
Ziko tiketi za 3,000, 5,000 kwa 10,000 mwenyekiti.
Kwa 10,000. Naam.
Yuko sawa, yuko sawa.
Ya, yuko sahihi, yuko sahihi, yuko sahihi.
Sasa ahadi yako au ahadi ya taasisi, maana hili unaliweza wewe.
Mwambie Young Africans wametoa 1500 eh?
Huko mbali, huko mbali sana.
Mkumbushe. Tunamkumbusha.
Mwenyekiti sasa.
Huko mbali sana huko.
Tunamkumbusha.
Bukujero mbali sana huko.
Kwa nini iwe mbali?
Utasikia hapo tiketi 300.
Naomba nikuunganishe na afisa habari wa shirikisho sasa Bwana
Zinaweza kuja 5,000 hapa.
Zikizidi 300
Ndimbo ili uyaweke
Zinaweza kuja 5,000 hapa.
nipige kibao.
sawa haya.
Zinaweza kuja 5,000 hapa.
Haya.
Subiri hapa.
Twende.
Mwenyekiti.
Kwanza kusema kwamba Ahmed Ally amekuja hapo akiwa mnyonge ni moja kati ya, yani ni serious criminal offense.
Naam. Naam.
Mtu ambaye ameweza kuclinch quarter final ya championship, unaenda kujilinganisha na wewe ambaye hata kwenye preliminary
Anaharibu.
Twende kwenye hela mwenyekiti.
Mwenyekiti kwenye tiketi sasa.
Naam, naam.
Mpeni muda, mpeni muda.
kweli
Tumeipokea mwenyekiti, twende kwenye hela.
Na mtu anashonwa goli kadhaa,
Ha!
sio wewe unalia wakati wengine wanashonwa.
Neno kusoma.
Na mwenyekiti, tunakusanya tiketi kuelekea kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda. Kutoka Simba Sports ama kutoka kwako binafsi, unatuahidi tiketi ngapi kwenda kwa mashabiki mwenyekiti?
Mimi nitaanza na 100.
Haya.
100.
Sawa sawa.
Makofi.
Mwenyekiti, tunakushukuru sana.
Makofi kwa mwenyekiti.
Naam.
Itabidi ni tuwasiliane na taasisi, lakini sisi, mimi pamoja na mwenyekiti mwenzangu na taasisi tutatoa 500.
Haya.
Asante sana mwenyekiti. Kwa hiyo kuna 500 za taasisi na kuna 100 za kwako, sio? Tunashukuru sana mwenyekiti kwa mchango wako wa tiketi kwa Watanzania.
600 hizo.
Haya.
Mpe kidogo mic aongee.
Ongea na bosi kidogo.
Mpe mic kidogo, mpe mic, mpe mic kidogo.
Sawa, tiketi 600, 500 kutoka kwa taasisi na 100 kutoka kwa mwenyekiti binafsi, kwa maana ya taasisi Simba Sports Club, na kutoka kwa mwenyekiti binafsi 100, jumla 600.
Una mpe mic. Ukisema taasisi inakuwa julikani kutoka Simba. Mpe mic kidogo.
Sio mnyonge.
Na hapo tumemshtukiza. Tumemshtukiza. Kama tungempanga angefly.
Tungefurahi.
Angefly.
Swali ambalo najiuliza.
Kwa jumla zipo ngapi? Jumla sasa hivi
Jumla hapa
5,000.
Sawa, ni zoezi la kuendelea kukusanya tiketi kwa Watanzania kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu AFCON Tanzania dhidi ya Uganda utakaochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa Jumanne ya Machi 28.
Anaongea sana mabosi wake kwenye simu.
Jambo la nchi, tunaposema jambo la nchi basi ndio hivi, kwa maana kwamba kila Mtanzania anayo nafasi kwa timu yake ya taifa, na hivi ndivyo ilivyo.
Tangu babla aondoke. Tangu babla aondoke.
Kutoka maeneo mbalimbali tunaendelea kukusanya tiketi hizo kwa Watanzania. Tumefikisha tiketi ngapi Ahmed?
Jumlishe
Unajumlisha na calculator.
Ongeza na hizo za Simba za sasa hivi hizo.
Anaziongeza hizo, anaziongeza
sema kama ngumu.
za Simba na za Mangungu, sio mwenyekiti binafsi.
600. Nilichogundua Ahmed haongeagi na mabosi wake kwenye simu. Haongei.
Wewe umegundua
Leo
ni 5,800.
5,100.
5,800. Basi bwana Ndimbo, tumalize 200 hizo tupate 6,000, twende na zoezi lingine la pili kwamba hapa tufunge na 6,000.
Tafute 200. Tafute 200.
200.
Sawa, mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia hivi sasa, tunatafuta tiketi 200 katika wakati huu kabla ya kufunga zoezi hili na kuweza kuelekea kwenye
Okay.
Ana hela huyo.
jambo jingine.
Ana hela.
Story hiyo.
Tafadhali mtazamaji ambaye unaendelea kutazama hivi sasa, mdau ambaye unaendelea kutazama hivi sasa Jambo la Nchi live Azam TV, tiketi 200 tu tunazihitaji sasa hivi, tiketi 200 ili tuweze kufunga zoezi kwa wakati huu, lakini ni zoezi endelevu, tutaendelea kupokea baada ya kutoka hapa hewani, kwa maana ya hapa live tunasubiri tiketi 200 tuweze
Piga simu, piga simu.
Kuna mtu anapiga hapa, tunatoboa sasa hivi.
kufunga zoezi hili.
Ibu anamaliza hela, anapiga simu.
Tunatoboa.
Subiri.
200? Unatoboa. Ngoja Ibu apokee hapo. Unatoboa.
Sawa.
Sunderland the only one.
The only one. Niambie baba.
Mmoja tu nchi nzima.
Ramadhani karibu.
Ramadhan Mubarak.
Anawapigia.
Mbona watu wako wote?
Sasa.
Nakupigia leo kwenye bodaboda.
Anakimbia.